السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja Allah, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika si vinginevyo wamefaulu wamchao Allah. Ayuha nasu ibadallah, qala Allah ta'ala: wa asbagha alaykum ni'mahu dhahiratan wa batina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, akakumiminieni Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu neema zake zilizodhihiri na neema zake zilizojificha. Allah jalla wa ala ana neema kwetu sisi zinazoonekana ambazo hatuwezi kudhibiti idadi yake, sambamba na kuwa na neema nyingi kwetu sisi ambazo hatuzioni. Ayuha nasi ibadallah, neema yeyote ile kuidhibiti kwake kumefungamana na kuishukuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza, ikiwa mtashukuru neema zake, la in shakartum, Ikiwa mtashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuzidisha na kuongeza neema juu ya neema. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yashkuru al-qalil la yashkuru al-kathir, wat-tahadduth bi ni'mati llahi shukrun. Yeyote ambaye hatoshukuru kwa kidogo, kamwe hawezi kushukuru kwa kingi. Watahadduth bi ni'mati llahi shukrun, na kuzizungumza neema za Allah ni moja ya njia ya kuzishukuru. Kuzizungumza neema za Allah ni moja ya njia ya kuzishukuru. Na akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi ni'ma an yara atharu hadhihi an-ni'ma ala 'abdihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika ya Allah anapenda anapomneemesha mja wake neema fulani, aone athari za neema hiyo kwa mja wake. Miongoni mwa neema ambazo sisi tunaishi katika neema hizo kila siku, kila dakika, tumezungukwa na neema hizo kila siku, kila dakika, ni neema ya amani katika miji, ni'matul awtan, ni'matul awtan, ni'matul amn fil awtan, neema ya miji kuwa na amani, neema ya amani katika miji ni miongoni mwa neema kubwa sana ambazo sisi tunaishi katika neema hiyo. Neema ya miji kuwa na amani waliitambua mitume, na miongoni mwa mitume waliotambua neema hiyo ni Nabiyullahi Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia habari ya Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbukeni aliposema Ibrahim kumwambia Mola wake, e Mola wangu mlezi, ujalie mji huu mtukufu uwe ni mji wenye amani. Neematu amnu fil awtan, neema ya miji ya amani katika miji. Allah subhanahu wa ta'ala pia ameitaja akiwa anawakumbusha Makuraish, ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Makuraishi safari zao za kwenda Sham kufanya biashara na kurudi, akawahusia falyabudu rabb hadha albayt, basi muabuduni Mola mlezi wa hii nyumba Al-Kaaba, alladhi at'amahum min ju', Mola ambaye amewalisha kutokana na njaa, wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokana na hofu walizokuwa nazo. Allah akawaondoshea hofu na akawapa amani.
Neema ya miji yetu kuwa na amani ni neema kubwa sana. Katika mambo yenye kustaajabisha na katika mambo yenye kushangaza ni mtu kuwa katika neema ya amani na utulivu katika mji wake, kisha asiitambue kama hiyo ni neema. Lakini maajabu zaidi na yenye kushangaza zaidi ni mtu si kutokutambua tu, bali kutamani neema hiyo iondoke na awe na hali nyingine tofauti na hali aliyokuwa nayo. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye kitabu chake kitukufu sehemu nyingi kueleza neema ya amani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatutolea mfano, na sehemu nyingi za Qur'ani Allah jalla wa ala hutoa mifano ili tuweze kujifunza kutokana na mifano hiyo. Faqala subhanahu wa ta'ala: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akiwa ni mwenye kutoa mfano ambao kwa mfano huo kila mwenye akili anatakiwa tafakari, mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kwenye Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa daraba Allahu mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano qaryatan kanat amina mutma'inna, mji uliokuwa na amani na utulivu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, mji ule unajiwa na riziki zenye kumiminika kutoka kila pande ya mji huo. Fakafarat bi an'amillah, watu wa mji wakakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allah, Allah akawaonjesha. Faadhaqaha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akawaonjesha watu wa mji ule libasa aljui wal khawf, vazi la njaa na hofu, bima kanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Aya hii ni lazima kila mmoja aizingatie. Allah subhanahu wa ta'ala alivyopiga mfano wa mji uliokuwa na amani, uliokuwa na utulivu, mji wenye amani na utulivu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum, yeyote atakayepambazukiwa na asubuhi miongoni mwenu, muafa fi jasadihi, amesalimika katika mwili wake, lahu qutu yaumi, anacho chakula siku yake, amina Fi sarbihi, ana amani katika mji wake, ana amani kwenye familia yake. Fakaannama hizat lahu dunya bihadafiriha, huyu ni sawasawa na yule ambaye amemilikishwa dunia kwa ukamilifu wake. Umeamka ukiwa na uzima katika mwili wako, una chakula na familia yako, una amani katika nyumba yako, una amani katika mji wako, wewe ni sawasawa na aliyemilikishwa dunia kwa ukamilifu wake. Allah anatupigia mfano wa mji uliokuwa na utulivu, watu wake wana amani na utulivu, watu wenye amani na utulivu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni sawasawa na waliomiliki dunia na vilivyomo kwa ukamilifu wake. Hawa watu wakafanya jambo la ajabu, hawakutambua thamani ya amani yao, hawakutambua thamani ya utulivu waliokuwa nao. Fakafarat bi an'amillah, wakaikufuru neema ya Allah. Na Allah katika aya hii pia vile vile ametaja amani na utulivu ni miongoni mwa neema. Kwa wao kukufuru neema tu, faadhaqaha Allah, hapo hapo wao kubadilisha na Allah kuwabadilishia. Wao kutokutambua tu kwamba tupo kwenye neema, Allah akawabadilishia. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju', adhabu ya njaa ingetosheleza, na ni adhabu kubwa sana. Adhabu ya njaa ingetosheleza na ni adhabu kubwa sana, lakini Allah akawaongezea adhabu ya hofu. Allah akawaongezea adhabu ya hofu. Waliokuwa na utulivu, walikuwa na amani, Allah akawapa hofu, akawaondoshea amani. Katika moja ya vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana ni vita vya Banu Nadhir, Mayahudi wa Madina hao. Yalipita kati yao na baadhi ya wanafiki, akiwepo Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul aliwaambia Mayahudi wasikubali kufanya sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye atawaletea jeshi la watu 2000 litakalokuja kuwasaidia ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atawavamia. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani Mayahudi. Allah anasema waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, siku ya vita ilipofika Allah aliweka katika nyoyo zao hofu na uoga, ikawa ni jeshi tosha. Wao wenyewe yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar, wakawa wanavunja nyumba zao wenyewe na kutoa mali zao wenyewe wakiwakabidhi Waislamu. Kwa sababu gani? Allah aliweka katika nyoyo zao Hofu na uoga. Basi ushujaa wote ukaondoka, wakaanza kubomoa nyumba zao wenyewe, wakatoa mali zao wenyewe, wakiwakabidhi Waislamu biaidihim wa aidi almu'minin. Fa'tabiru ya ulil absar. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yudima alaina al-amn. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na ukarimu wake atudumishie katika miji yetu neema ya amani. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu waja Allah, hakika miongoni mwa neema za dhahiri tulizokuwa nazo ni neema ya amani katika miji, neematul amnu fil awtan, neema ya amani katika miji. Sote tunaona na sote tunasikia na sote tunasoma, tunaona katika vyombo vya kutazama, tunasikia katika maredio na tunasoma katika magazeti na mitandao mbalimbali. Katika miji mbalimbali walitokea watu wakawaahidi watu maisha bora kuliko waliokuwa nayo, uhuru mpana kuliko uhuru waliokuwa nao, maisha mazuri kuliko maisha waliokuwa nayo. Na leo ni miongo na miongo ya miaka wanatamani yule mtawala aliyesifiwa kwa dhulma na unyanyasaji aje kuwatawala tena. Miongoni mwa miji hiyo ni miji ya Libya. Bila shaka wanamtamani Muammar Gaddafi aje kuwatawala tena, na haiwezekani. Lakini kuna watu waliwaahidi maisha bora kuliko maisha waliokuwa nayo, na walitoa fakti kuonyesha kwamba raia wa Libya hawastahiki kuishi wanavyoishi, bali walistahiki kuishi mara 10 wanavyoishi. Anayewafanyia kiongozi wao ni dhulma na kujilimbikizia mali, bali watetezi wapo, lakini leo wanatamani afufuke Muammar Gaddafi awatawale. Huu ndio uhalisia wa nchi hiyo na nchi nyingi sana. Ayuha nasu ibadallah, dhihabu al-amn, enyi watu wa Allah, kuondoka amani, fihi mafasid kathira, kuna mafsadi makubwa sana. Miongoni mwa madhara ya kuondoka amani ni dhihabu din wa dha'fu din wa dhihabu sha'air din, ni kuondoka dini au kudhoofika dini na kuondoka alama za dini. Kuna nchi wanatamani wasikie adhana, kuna nchi wanatamani waswali swala ya Eid katika viwanja, kuna nchi wanatamani watawadhe, achilia mbali kuswali, wanatamani wapate muda wa kutawadha tu, lakini pia muda huo haupo. Hayo ni moja ya madhara ambayo yanapatikana katika kuondoka kwa amani, na sisi ni mashahidi. Lakini pia vile vile katika baadhi ya madhara ambayo yanapatikana katika kuondoka kwa amani ni yataarrad mafsadaini adhimain, Kutapatikana madhara mawili makubwa sana: hatkul a'rad, kuvunjika heshima za watu, wa qatl nufus, na kuuawa nafsi ambazo hazina haki ya kuuawa. Heshima za watu zitaondoka, wanawake wanabakwa, wanawake wananajisiwa. Tunasikia na kuyaona kwa ndugu zetu, majirani zetu. Juzi palikuwa na nchi ya Sudani, ilikuwa na amani na utulivu, wakaambiwa pia hawana uhuru, yakatoka yaliyotokea. Lakini ndio leo tunasikia watu wanawake wanabakwa, watoto wanauawa. Tunaona, tunasikia, tunasoma nafsi zisizokuwa na haki, watoto wadogo wanauawa, kina mama wanauawa, ambao si haki yao, ikiwa hata kuna jihadi na vita vya kisheria. Ni haramu kuua watoto, ni haramu kuua kina mama. Ayuha nasi ibadallah, dhihabu al-amn, kuondoka kwa amani, mafsadi yake ni makubwa sana. Miongoni mwa mafsadi ambayo yanaonekana kwa kila mmoja, inhiyari kwa buniani, ni kuangushwa na kuporomoka majengo. Mwenye nyumba anafahamu uchungu wa kujenga, ambaye amejenga nyumba ndogo tu, ni chumba na sebule, achilia mbali uwekezaji wa majumba yenye thamani yaliyojengwa kwa miaka na miaka, yatabomolewa kwa sekunde, kwa dakika. Ayuha nasu ibadallah, mafsada ya kuondoka amani ni mengi sana, yanaonekana. Machache tunayataja kwa sura ya kukumbushana. Hawezi kutamani kuondoka kwa amani isipokuwa mmoja kati ya wawili, imma jahilun wa imma sahibul hawa, imma ni mjinga asiyejua thamani ya amani, au anayejua thamani ya amani lakini anafuata matamanio ya nafsi yake, ana mapenzi na kitu fulani, kwa kuwa watu fulani wamesema haki yetu tuitafute kwa njia hii, basi na yeye atafuata mrengo huo, lakini anafahamu kabisa kwa maana hii njia si njia salama. Na ashabu ahwa ni wengi, tunawasikia mpaka mtu anathubutu kusema amani haiji isipokuwa kwa nchi ya upanga, mpaka mtu anathubutu kusema tufe sisi waishi wajukuu zetu kwa amani. Mtu anathubutu kusema tufe sisi sote alafu waishi wajukuu zetu kwa amani. Watakuja kutuheshimu, watakuja kutuheshimisha wajukuu zetu, na watatambua kwamba walikuwepo kina fulani, kina fulani, kina fulani. Waislamu ni watu futana, kama qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, inna lillahi ibadan futana. Imam Shafi'i anasema Allah na waja wenye akili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la takun immaa, e Muislamu usiwe bendera fata upepo. Muislamu ni mtu mwenye akili na mtazamo sawa sawa, hawezi kuthubutu kuweka maisha ya watu rehani kwa bahati nasibu, kwa Kwa maana ya kwamba tufe sote tu, yeye auwe, alafu tutakuja kuishi kwa amani, wajukuu zetu huko watakuja kukaa kwa utulivu. Halina historia nzuri katika ulimwengu. Zipo njia za kudai haki zimewekwa katika sheria, na zipo njia za kudai haki zimewekwa pia kinchi. Kwa hiyo watu wafuate taratibu, wachunge amani. Waislamu wasio wapumbavu wakafikia hatua ya kutamani maisha ya mbwa aliyekuwa Marekani, na akasema bora ningezaliwa huko Marekani, bora ningezaliwa mbwa Ulaya mimi kuliko kuzaliwa mwanadamu Afrika. Watu kwa matamanio ya nafsi wamefikishwa huko. Watu walifanya tabia kwa kila namna kwa sababu ya kupata sehemu ya dunia. Miaka ya nyuma kabla ulimwengu haujafunguka, ashabu ahwa, watu walikuwa mashujaa wa kukaa katika meli kwa kificho miezi miwili, lakini afika Ulaya akaishi maisha fulani, watu walikuwa tayari wakawa wakimbizi, akavunja heshima yake kwa sababu akafika Ulaya akaishi maisha fulani ambayo anaona kwenye runinga. Muislamu hawi hivyo. Muislamu hauzi sehemu tukufu ya mwili wake kwa sababu ya aradhi dunia. Hata jihadi, ayuha nas ibadallah, haikuwekwa kwa sababu ya kuimarisha dunia. Jihadi haikuwekwa kwa sababu ya kuimarisha dunia. Waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Haya ndio malengo ya jihadi. Man qatal litakuna kalimatu Allah hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Haya ndio malengo ya jihadi. Tuchunge amani yetu, tujiweke mbali na kila njia ambayo inaashiria uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Unakwenda kwa kutafutia watoto wako chakula na unarudi salama. Hili ni jambo kubwa sana na ulithamini. Lakini sambamba na hilo, sote tuna haki ya kuchunga amani yetu, japokuwa kuna kundi fulani limepewa dhamana ya amani katika nchi yetu, ni jeshi la ulinzi na usalama. Kipindi cha karibuni kumedhihiri matukio mengi mengi ya watu kuuawa, watu kuchomwa, watu kunajisiwa na kadhalika. Sisi tuna nafasi pia ya kuwa walinzi kwa kuwaripoti wale ambao tunahisi huyu ana viashiria vya uvunjifu wa amani, na hii haingi katika tasallutu al-ikhwan, kumsalitisha ndugu yako, la, haingii, bali inaingia katika kuchunga amani ya mji wako. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na kila shari. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala alete amani katika miji yetu na atudumishie amani tuliyokuwa nayo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aihifadhi miji yetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushie shari za maadui. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala alete imani katika nyoyo zetu na apendezeshe matendo mema katika nyoyo zetu na atupatie katika.